Karibu Mr. Jusam Online TV. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante.
Karibu tena katika darasa zetu, na leo tupo katika darasa la urembo asili. Tunaenda kuangalia njia rahisi kabisa ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kuongeza mvuto wa sura yako, hasa kwa kupata dimples za kiasili. Sasa bwana, dimples ni vishimo fulani hivi ambavyo huwa vinaota mara nyingi katika mashavu, na hivi binadamu anakuwa tu amezaliwa navyo. Kama kwenu umetoka katika familia ambayo wazee wako, wazazi wako walikuwa nazo dimples, basi na wewe unaweza ukazaliwa ukawa umerithi vitu hivi hapa. Kwa hiyo dimples mara nyingi huwa tunazipata kutokana na kurithi kwa wazazi wetu na koo zetu. Sasa wakati mwingine unaweza ukawa na tahamaa sana au ukawa na hamu sana ya kupata dimples katika sura yako, na hii imefikia hatua kuna wengine wanaenda hadi kutafuta mambo ya makemikali, kufanya upasuaji wa sura ili mradi uweze kutengeneza dimples fake. Mwisho wa siku unatumia gharama nyingi sana kuweza kufanya huo upasuaji, lakini baada ya hapo matokeo yenyewe yanakuwa ya muda mfupi, kwa sababu unapofanya upasuaji maana surgery ya dimples, maana yake utatengeneza kitu ambacho sio asili katika ngozi yako na katika sura yako. Kwa hiyo mwisho wa siku kwanza kitakuwa ni very limited. Maana yake raha ya dimples zionekane vizuri pindi unapokuwa umetabasamu. Sasa zile za kutengeneza, maana yake hata kama hujatabasamu huwa zinaonekana dimples, lazima tutajulikana umetengeneza dimples fake. Sasa zipo njia za kutumia kuweza kutengeneza dimples za asili ambazo zitakuwa na mvuto kama tu za kuzaliwa nazo, kwa sababu njia hizi hapa tunaenda kutumia mazoezi ambayo utayafanya, na kupitia mazoezi yale basi unaweza ukapata dimples nzuri tu za kiasili. Na kwa nini mazoezi na sio njia nyingine? Kwa sababu mazoezi ni kitu ambacho kinaweza kutransform mwili wako na sehemu yoyote ile ya ngozi yako. Na ndio maana leo hata kama mwili wako ni dhaifu, kuna mazoezi fulani fulani ukiyafanya, basi unaufanya mwili wako uwe imara na kutengeneza mishipa ya mwili wako iwe vizuri kutokana na mzunguko wa damu kuweza kupita vizuri kupitia yale mazoezi. Sasa hivyo hivyo hata katika sura yako yapo mazoezi mazuri tu marahisi ambayo ukiyafanya unaweza ukaenda kutengeneza dimples za kiasili bila gharama yoyote wala madhara yoyote ambayo unaweza ukayapata ndani yake, lakini kubwa zinakuwa ni za kiasili zaidi, yani kama umezaliwa nazo. Sasa tuangalie mazoezi haya hapa ili mradi uweze kupata kile ambacho unapenda ukipate. Zoezi la tatu, kuna mazoezi matatu. Naanza zoezi la tatu hadi la kwanza. La tatu ni hili hapa, kama jinsi ambavyo linaonekana. Na dimples siku zote inaweza zikawa mashavu yote mawili au kuna wengine wana shavu moja tu. Sasa wewe ambaye unapenda yatoke yote mashavu mawili, unachukua vitu ambavyo kama hivi vinavyoonekana, au kwa kifupi chukua penseli. Nafikiri penseli inafahamika, ile sehemu ambayo ni ya kifutio, basi unakuwa unadumbukiza katika sehemu ambazo unapenda dimples zako zitokee. Unadumbukiza kama jinsi hivyo ambavyo inaonekana, maana yake unakuwa unazichomeka vile zile penseli, alafu unaziacha hapo zikae kwa sekunde kadhaa, unatoa, then unaweka kwa sekunde kadhaa, unatoa. Unafanya hivyo zoezi hilo kwa at least dakika 10, kila mara, asubuhi, mchana na jioni, au asubuhi na jioni, unatenga muda kwa ajili ya kufanya hiko hapo kitu. Unapofanya zoezi hili unatengeneza ngozi yako iendane na hilo zoezi, na mwisho wa siku ngozi ikishakubaliana na hiyo hali, basi tayari unakuwa umetengeneza dimples zako nzuri tu. Hata unapo smile, unapotabasamu zinaonekana kiasili zaidi. Hili ni zoezi la kwanza, unatumia dakika 10 hivi kulifanya. Unachukua penseli zile kule kwa nyuma, usichomeke kule kwa mbele ambako kuna toboa ukatengeneza matatizo mengine. Kule nyuma kwenye ufutio Unadumbukiza katika sehemu zile za mashavu ambazo unapenda dimples zikae, alafu unaacha hapo kwa kipindi fulani fulani ambacho ni cha dakika 10, then unatoa unaweka tena, au kwa sekunde unaweka dakika 2, unaweka unatoa, unaweka tena dakika 2 hadi unafikisha dakika 10. Hilo ni zoezi la kwanza. Na zoezi la pili ni hili hapa. Ni hili hapa. Kwanza unavuta upepo kwa ndani, unavuta hewa kwa ndani ili uweze kutengeneza vishimo katika sehemu ya mashavu yako. Vikishatengenezeka vishimo vile pale, unakuwa unaingiza vidole, huku unaingiza kidole na huku unaingiza kidole. Unaweka hivyo vidole vyako, wakati huo tayari ulishatengeneza kishimo au mashimo katika mashavu baada ya kuvuta hewa kwa ndani namna hiyo inavyoonekana. Alafu unaacha vidole vyako sehemu hiyo hapo kwa dakika 2, then unarudi katika hali ya kawaida, kwa maana unatoa hewa, then unabana tena hewa, unaingiza kwa dakika 2, unatoa hivyo hivyo tena kwa dakika mbili mbili hadi utakapofikisha dakika 10. Ukifikisha dakika 10, maana yake hapo utakuwa umekamilisha zoezi lako hilo kwa nyakati za asubuhi, then jioni fanya tena zoezi hilo hapo. Zoezi la mwisho ni hili hapa. Kuna namna fulani hivi ya kuvuta hewa kwa ndani, na ni zoezi rahisi sana. Wadada wengi wanapenda sana kuweka midomo yao katika hiyo hali. Unavuta hewa kwa ndani, alafu unatengeneza kama shape fulani ya kisu ambayo inakuwepo pale katika midomo yako. Hii njia au zoezi hili maana yake linaenda kutengeneza hizi nyama za kwenye mashavu yako ziweze kutengeneza vishimo kwa ndani. Maana yake unapolifanya zoezi hili mara kwa mara, mwisho wa siku utajikuta umepata dimples ambazo ni nzuri, salama na za kiasili zaidi. Zoezi hili nalo pia unafanya vile vile kwa dakika mbili mbili hadi zinakamilika dakika 10. Maana yake utavuta, utaachia, utavuta, utaachia, kila baada ya dakika 2 unavuta then unaachia, alafu unakamilisha dakika 10. Kwa hiyo kwa mazoezi haya hapa matatu, maana yake utakuwa umetumia nusu saa. Kila zoezi ni dakika 10. Mazoezi hapo matatu utakuwa umetumia nusu saa asubuhi, nusu saa usiku. Na sio tu lazima asubuhi, muda wote unaopata nafasi. Inawezekana asubuhi ukawa umekosa nafasi, mambo mengi, lakini kuna muda umetulia zako chumbani pale kitandani, zoezi rahisi tu unajifanyia pale mwenyewe, then unaendelea na mambo yako mengine. Ni zoezi ambayo au ni mazoezi ambayo kama ukiyafanya ndani ya siku 7, 14, wengine 21, unaona matokeo mazuri tu, kwa maana utatengeneza dimples ambazo ni za kiasili. Alafu uzuri wa hili zoezi ni kwamba zitatengeneza dimples ambazo ni za kudumu. So ile ukiacha zoezi dimples zimeondoka. Fanya zoezi hata kama ukiacha, lakini still unakuwa unapata dimples ambazo ni za kiasili, hazina madhara yoyote. Jamani, hiyo sio njia, hazina gharama yoyote. Usije ukaenda ukapigwa misindano huko, sijui kama kina nani hao tunaowasikia mitandaoni, unaenda kutumia gharama kubwa kufanyiwa upasuaji, kuchomwa masindano ya kemikali ili mradi uweze kutengeneza dimples. Kesho unakuja kupata kansa, unaanza kuhangaika hapo kwamba ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje. Fika hatua tunapenda urembo sawa, lakini tutumie urembo ambao ni wa asili, kwa sababu ukitumia urembo huu wa kemikali utagharamika mara mbili, afya yako lakini pesa. Utatumia pesa nyingi, lakini afya yako pia itaathirika, kwa sababu unavyovitumia vitakuwa na madhara kesho. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza dimples kiasili zaidi na utazipata kwa namna hiyo. Asante sana kwa kunisikiliza, na msisahau kusubscribe katika channel hii hapa ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Na kwa wewe ambaye unapenda kujifunza mambo mengi sana yanayohusu urembo asilia, kama vile kutengeneza shepu nzuri kiasili, diet na mazoezi kwa ajili ya kuondoa tumbo, vitambi, kuondoa zile lips za kwenye makalio. Yaani kuna vilips fulani au vidimples fulani huwa vinakaa katika makalio, vinaondoa shepu yako nzima. Wanaziita dimples za kwenye makalio. Kuna njia nzuri tu ya kuziondoa namna hiyo. Kwa hiyo wewe ambaye unapenda kujifunza vingi kuhusu urembo asili, Njoo WhatsApp kwa namba hii hapo, andika tu urembo asilia. Kuna gharama ndio, utalipia ada yako ambayo ni shilingi 10,000, then utapewa mafunzo mapana yale ambayo unayahitaji. Kama unataka uondoe kitambi, kama unataka uongeze shepu, bei ni hiyo hiyo, gharama ni hiyo hiyo, ni nafuu kwa sababu utajifunza vitu ambavyo vitakuwa na mbadala wa kutumia makemikali ambayo kesho yanaweza kukuletea madhara. Asanteni na muwe na siku njema.